Harmonize, Marioo na Jux watoa pacha katika albamu zao. Je, waliungana? Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Ukiwa mwaka 2023 unaelekea kuisha na kuelekea mwaka 2024. Kabla mwaka kuisha, nimekuletea album tatu za wasanii wakubwa wa Bongo Flava watatu tofauti, Marioo, Jux pamoja na Harmonize. Na kujaribu kukuonesha album zao jinsi ambavyo majina ya album yalikuwa na mlengo mmoja ama mlengo wa kufanana. Album ya Jux inaitwa King of Hearts, album ya Harmonize inaitwa Visit Bongo na album ya Marioo inaitwa The Kid You Know. Sasa katika hali ya kawaida unaweza ukaona kwamba hayo ni majina tofauti, lakini hayo majina yana mlengo wa kufanana. Mlengo wa kufanana kwa maana ya kwamba majina yote yanabeba kitu kinaitwa sifa ama pride. Ukijaribu kutazama Marioo, albamu yake The Kid You Know, katika hali ya kawaida inamaanisha kwamba ni mtoto unayemjua. Yaani ukitafsiri kwa Kiswahili ni mtoto unayemjua. Sasa mtoto unayemjua, hauwezi kumjua mtoto ambaye pengine sio mtukutu ama sio maarufu ama sio mtoto anayefanya kitu fulani. Kwa hiyo inaonyesha kwa maana ya kwamba ni kujikubali, yani kwa maana kwamba Marioo anajaribu kuonyesha kwamba yeye anajikubali kwamba na nyinyi mnamjua kwa sababu anafanya kazi nzuri ama anafanya vitu vizuri. Ukiangalia album ya Jux, King of Hearts, hii inamaanisha mfalme. Sasa mfalme ni mtu ambaye anaheshimika, ana power, lakini pia anaogopwa vile vile. Sio ni sifa. Ukitazama Harmonize Visit Bongo, hii ina maana ya kwamba inajaribu kuwakaribisha ama kuambia watu walioko nje kwamba Tanzania ama Bongo kuna vitu vizuri, kwa watu waje watembelee na nini. Kwa hiyo hiyo ni sifa. Hivyo inaonyesha kujikubali ama kukubali vitu mlivyo navyo na kuwa proud na hivyo vitu hivyo, na kuwaambia watu wengine kwamba watembelee nyumbani kwenu ama watembelee Tanzania ama Bongo ili waweze kujionea hivyo vitu. So ni pride ama sifa. Kwa hiyo inafanana tu. Album ya Harmonize ina idadi ya nyimbo 14, wakati album ya Jux ilikuwa na nyimbo 16 na album ya Marioo ilikuwa na nyimbo 17. Tuambie, ipi ni album kali kwako? Ipi ni album iliyokuwa na energy kubwa? Album gani iliyokuwa na vibe? Album gani ilikuwa na cover concept nzuri, quality in terms of sound? Tuambie kwenye sehemu ya comment. Usisahau kusubscribe na kushare.